Wa Nandi. Tukiwa hapa Lepolos tumekuwa mazishi ya Gogo Anna Soti Kapsolit, na tumekuwa na senator wetu Gideon Moi, governor na ma MPs. Kwa hivyo jambo ambalo ningependa kusema, kitu ambacho kilifanyika huko Kapsisiywa leo ni jambo unfortunate, na tunasema pole kwa senata wetu kwa shida ambayo alipata aibu. Na katika story ambayo tunapata, yeye alitanganywa na cartels na akaenda asubuhi kutafuta blessings ya Talai, lakini Talai community walikuwa wamepeana blessings kwa William Ruto. Kwa hivyo ile sarakasi ilitendeka huko ni kama msiba wa kujitakia kwa seneta wetu. Kwa nini yeye alienda mpaka Nandi na anajua kwamba huko Mheshimiwa Deputy President William Ruto alikuwa amepewa baraka ya kuongoza nchi hii? Sasa hiyo ilikuwa provocation. Why did he go and provoke huko Nandi? Ya pili, yeye amedanganywa na cartels. Hiyo group ya Arap Koyoki, yeye alikuwa former councillor for 15 years na sasa yeye anazunguka akitafuta pesa. Kwa hivyo yeye ni broker, na mheshimiwa senator wetu aliangukia mkono ya brokers. Hiyo ndio broker ambaye alitanganya Raila siku ile 2017 wakati Tetalai walikuwa wamebariki Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kwa hivyo our senator fell into the hands of brokers. Ya pili, senator, kwa nini ulienda kusumbua watu huko Nandi? Si hapa Baringo tuko na Talai. Iko Kapkoitaba. Hata gavana wetu ni Talai. So why did you go to Nandi? And we have Talais here. Ile Biblia inasemekana kwamba Esau alibarikiwa na Jacobo akajaribu kutafuta baraka lakini hakupata. Kwa hivyo Esau ameshabarikiwa zamani na ni William Ruto. We just waiting to vote him in akuwe president. So hiyo mambo ya kwenda kutafuta baraka ya Talai, alienda, hiyo ilikuwa ya kudanganywa, akapeana pesa ambayo ilienda suluhu. Another thing in Baringo, our senator, we've seen him going round the country kwa mambo ya BBI akizindua, lakini kumbe ni mambo ya KANU. Hapa Baringo tuko na shida. Huko Baringo South iko na shida ya maji. We have IDPs in Baringo South ambayo ilibebwa na maji. Mashule 14 iko outside. Haya, jana askari aliuawa huko Kapturo ambaye aliponea wakati wale askari wengine walibebwa na maji. Na sasa kwa nini senator anazunguka huko nje na kwake inachomeka Baringo? So kwa nini yeye hakutoa pole? Hata hajatembelea watu, hajasema pole. So we want to condemn this act of going round and yet Baringo is burning. Kwa nini senator anatushikia Kamket? Kamket na bandits. Angalia, wanaiba ng'ombe na kuua watu. Askari 23 waliuawa wakati ile mwingine. Chief ameuawa. Na jana askari ameuawa and Gideon is not even bothering, hata aseme pole. Siku ile ile bandit aliuawa huko Kapedo, the police chopper ilitoka Nairobi kuja kupeleka huyo. Na juzi askari ameuawa, hakuna chopper ilikuja kusaidia. Huyo askari aliumia tu njiani akibebwa na lori, mwisho akakufa. So we are just missing the priority. Mwisho ningependa kusema hivi. Hii mambo ya BBI, we are in 2021. BBI, shule inafunguliwa Monday, watoto wanatakikana mask, fees ndio hii inatakikana. Mambo ya nchi yetu hakuna uchumi mbaya, and now you are singing mambo ya BBI. Alituambia hapa kwa hii mazishi leo atatupitishe BBI. BBI itatusaidia nini? Hata hakuna constituency tulipewa Baringo, na yeye amekuwa akishughulikia hiyo maneno. Kwa hivyo we want to say the act ambayo ilifanyika huko Nandi Kapsisiywa, it was a provocation from our senator. Hiyo ilikuwa ndio sawa kabisa. Hiyo ni sawa.
Okay, basi kwa majina naitwa Lawi Kipchumba Talam, Majority Leader katika Baringo County Assembly na pia ni mwakilishi wa ward ya Lembus Kwen. Kwanza ningependa kupea advice seneta wetu Bwana Gideon ya kwamba mambo ya uongozi huanzia nyumbani. Hauwezi enda upande wa Nandi na kwenda kutaka huko kuondoziwa na huko nyumbani hauonekani. Kuna wazee wa kutosha Baringo. Angaanza kwanza na Council of Elders wa Tugen, akuje Council of Elders wa Lembus, aendosiwe. Ingekuwa ni wazee wanampeleka leo Nandi ingekuwa afadhali. Lakini sasa yeye anaenda na mabrokers. Bwana Gideon, ukitaka kufaulu wachana na hii mabrokers wenye sio viongozi. Akina Musa Sirma wachana nao. Wachana nao, umepata aibu sana. Sasa hata kupata kiti inakuwa ni shida. Pia ningependa kuadvise Bwana Gideon, wewe ni senator wa Baringo.
Tangu tuingie katika Baringo County Assembly, haujawahi kuja hata siku moja kuja kutuuliza changamoto ambaye tuko naye kama county ni ipi. So tunakuona tu unataka kiti, hatujui ni kiti gani mpaka sasa miaka inaisha. Hatujui kama wewe unataka president, hatujui kama unataka prime minister. Declare your stand because as we talk sahi, hustler ameshika chini kila mahali area hii. Hata tukipiga kura ya turufu sahi hapa Solian anayeongoza ni hustler.
Yes.
So tunataka pia ukaribie sisi, shida ni mingi sana katika ground.
Asla damu. Asla damu.
Tuko na mashida mingi vile ndugu yangu Tochima amesema, hatuna maski ya watoto, hatuna nini, na tunasikia county National Assembly inapitisha 94 million ya kuverify signatures peke yake. Tunasikia budget ya kupitisha BBI ni 15 billion, na katika ndani ya hii BBI hatuoni mwananchi wa kawaida anaenda kupata nini. So sisi kama wananchi, sisi kama raia, kama hii BBI haina kitu ya mwananchi, tunaangusha asubuhi na mapema. Yeah. So
Rudia. Rudia Susia, rudia, rudia.
sisi mambo ya kwenda Kapsisiywa, bwana seneta, ungekuwa unatembea na wazee kutoka Baringo. Hakuna mtu anajiombea tohara. Ukitaka kwenda kutahiri mahali lazima ukuwe na wazee wenye anakupeleka.
Na material.
So ukianza kutembea na mabroka, ukianza kutembea na mabroka wala hawaongozi mtu Kenya hii. Ukianza kutembea na mabroka kama kina Sirma, my friend, utaanguka ile hujaiona.
Utaanguka asubuhi.
So mambo yangu ni hayo, karibia leaders wale elected. Karibia leaders wale wako wananchi, juu tunajua ile shida tuko naye katika grassroots. Haswa wakati huu tunaambiwa ya kwamba katika hii forest yetu ya Koibatek, Lembus forest yote tumeambiwa ya kwamba hakuna kupanda mahindi. Tunataka kuambia serikali kuu ya kwamba tangu wakati ya mbeberu watu walikuwa wanapanda mahindi na miti inapandwa. Hakuna siku mtaanza kureduce watu kutoka mahindi wakuja wapande viazi. Hiyo tumesema hakuna na hakuna. Tutapanda mahindi vile huwa tunafanya. Na kama KFS mko na plan ya kutaka kudiscourage wakulima wetu ndio mlete cartels in the name of concession, tunawaambia haitakuwa katika ndani ya hii forest yetu. Yes. Mwisho nikataka kumjulisha Tuju na macartels wake huko juu wale wa Jubilee. Tunataka muite hii mwaka mkutano wa Jubilee, tufanye uchaguzi afresh na mtupee demokrasia katika chama. Na kama hamtaki demokrasia katika chama cha Jubilee, very soon tunawaachia Jubilee ikiwa ni Shell. Mnakubaliana na wananchi namna hiyo?
Tunakubali.
Pia sisi kama MCAs tunasema ile subscription yetu ya pesa ile tunatoa kila mwezi, kama hamtaki demokrasia katika chama, tunatoa hiyo pesa na kuweka katika chama kingine. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kuna mzee hapa Nandi, kuna mzee wa Nandi hapa.
Haya. Ongea, ongea.
Ongea.
Kwa majina naitwa Bartingei Arap Cheptoo kutoka Kapseret, kaunti ya Uasin. Kwa majina naitwa Arap Cheptoo Bartingei kutoka kaunti ya Uasin Gishu, niko Kapseret. Mheshimiwa wangu ni Mheshimiwa Sudi wa Kapseret. Ile maneno ya Kapsisiywa, maneno ya Talai. Gideon Moi ile wao wamesema hawezi kuchukuliwa, hawezi kufanyiwa msichana saa ile wanapeana kwa Wakalenjin, hawezi peana mara mbili kwa wanaume wawili. Wanapeana kwa ile wanakerarikoito, wanapeana mtu mmoja. Sasa Talaek walikuwa wamepeana kwa Ruto, Mheshimiwa Kipchirchir Ruto, who is our deputy president. I say you are hoping to be the hoping president of Kenya. Sasa ile maneno Gideon angechukulia maneno ya brokers kina Koyogo kama Koyoki ile kansala Tajima amesema alikuwa kwa council, lakini yeye anafanya maneno ya broking. Sasa hiyo si njia ya kuambiwa mtu ati wewe unapewa mamlaka. Wakalenjin wengi sahi mali Wakalenjin bila kudanganyana na bila maneno ya kudanganyana, Wakalenjin wako kwa deputy President William Kipchirchir ambaye wako na vijana wengi katika grassroots na watu Wakalenjin wengi wanaangalia Ruto.
President. Asla. Asla damu.
Matumaini ya Wakalenjin saa hii wako na Ruto. Sasa hii maneno ya mjomba yetu hii Gideon, ye mwenyewe anatembea na wale watu hawakutaka baba yake, hakutaka Mheshimiwa Rais Daniel Toroitich arap Moi. Wenye wanatembea naye ni wale watu hawakutaka yeye, walikataa yeye. Sasa ukisikia maneno kama kina huyu naitwa Kamande, Kamande hakutaka, si alisema huyu Moi ameng'ing'inia kwa bawa, lazima tupige risasi. Sasa yeye anakuwaje saa hii anapenda hii? Raila mwenyewe mtu ya BBI. Ye tayari amegawana nchi, sababu ye mwenyewe anaongea anasema kabila lake katika Nyanza Ni kabila tatu wako Nyanza, hakuna kabila ngine kama Rift Valley. Anasema Wajaluo, Wakisii na Wakuria. Hajasema ati yeye sasa hiyo ni kuunganisha wananchi. Katika hapa mahali tuko saa hii, makabila wengi wako. Makabila wengi wako. Moi alikuwa si mtu ya ukabila. Lakini Raila mahali anaanza maneno yake. Sasa kitu nakumbuki Moi mwenyewe aliona shida wakati ya Raila, wakati alikuwa anataka pendua yeye. Saa hii anasema nataka kuunganisha wananchi.
Alipeleka yeye masaa Kabarak.
Mahali Raila akiingia ni fujo. Wakati juzi aliingia na handshake, handshake ikatokea maneno ngine. Lakini saa hii naambia wananchi, hasa Wakalenjin. Wakalenjin Kutwet, nasikia Kutwet walipeana kwa William Samoei Ruto. Hakuna Kutwet mara pili. Wakalenjin hapana peana Kutwet mara pili, walipeana. Sasa ile ya kudanganya kitu ni hawa ni watu ya brokers ya pesa.
Sawa.
Bo Kalenjin. Oh, mara bo Kalenjin.
Tutetee bwana maneno.
Mzee.